Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almaula almun'im alladhi akrama kulla man yukrim wa 'azzama kulla man yu'azzim wa 'allama kulla man yu'allim 'allama al-insana ma lam ya'lam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil arabi wal ajam sayyidina Muhammad صاحب الجود والكرم وعلى آله وأصحابه ذوي المعارف والحكم ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم يعود فيه الظالم إلى خالقه بالندم. أما بعد، Nikumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuleta kwenye huu uwanja tuje kupata thawabu. Kuna ambao hawakuchaguliwa usiku huu kuwemo kwenye viwanja kama hivi, wapo kwenye viwanja vingine ambavyo toka wamefika mpaka wataondoka wanapata dhambi na laana. Sisi Mwenyezi Mungu katuchagua, tunamshukuru. Tumeletwa hapa kuja kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu wenzangu, nilisema mahala hivi karibuni kwenye jambo linalofanana na hili, na kusema kweli linawafikiana na ujumbe wa mwaka huu ambao unasomeka elimu ya akhira ndiyo bora kwa malezi. Niliwaambia watu na natamani hapa nirudie, ili dunia iendelee kubaki salama, pawe mahala pazuri pa kuishi, kiwe kiwanja kizuri cha kujiandaa na akhera huko tunapokwenda. Wanatakiwa watu wawili wasipungue, waendelee kuwepo. Maala asafil kabir, hao watu wamekwenda wanapungua kila kukicha, na kuna maeneo unaweza ukawatafuta ukatakiwa uwe na tochi na ina betri mpya, na pia usiwaone. Ndugu Waislamu, ulimwengu unataka watu wawili. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie sie hapa tuwe katika hao wawili. Dunia inataka watu walio na akili, watu wenye akili wanatakiwa. Lakini mtu wa pili ni watu wenye elimu. Wawepo duniani walio na akili na wawepo kwenye hii dunia wasomi waliosoma. Mtanielewa muda si mrefu. Inawezekana mtu akawa nazo akili lakini hajasoma. Anazo akili kapewa na Mola, lakini darasani hajaenda. Huyo ana manufaa makubwa na anafaa. Tumewaona wazee wetu waliotuzaa, aktharuhum au julluhum au mu'dhamuhum hawakuwa na elimu kubwa, hizi elimu losoma soma hivi la, lakini walikuwa nazo akili, ndo ukaona dunia yao ilikuwa nzuri sana kwa sababu ya akili nzuri waliokuwa nazo. Pia katika hiyo jili iliyopita wajinga pia hawakuwa wengi, ilikuwa dunia imesheheni ulama, hukama, ukaona ulimwengu salama kabisa, hutembei ila unaogopa wanyama wa porini tu, sio mwanadamu mwenzako. Leo tunavyozungumza hapa, wenye akili wamezidi kupungua, wanahesabika walio na akili, na wasomi ndo wamezidi mno kuwa hawapo, isipokuwa hii timu mnaoiona hapa mezani, hawa ndio mustathna katika wale waliosoma. Tulobaki wengi wetu alhamdulillah, tuna vilemba tumevaa na vikoti kama hivi unaona vizuri tumevaa, lakini tukiitwa wasomi ni kwa sababu hao wasomi wenyewe hawapo. Ni ile kaida, idha fukida almalihu falqabihu malihu, kizuri kikikosekana basi kile kibaya nacho Nacho ndo kinakuwa kizuri. Ulimwengu umekwenda unapoteza wana wa chuoni wenye kuzingatiwa kama huyu ni mwana wa chuoni, na tunakwenda kubaya zaidi. Lakini kusikitika ni kwamba na wenye akili wanakwenda wanapungua. Mimi nazijua sehemu takriban 60 kwenye Qur'ani ambazo Mwenyezi Mungu anathibitisha hapa duniani watu wengi hawana akili. Aktharu nnasi la yaaqiluna, anasema Mola, watu hawana akili. Zama hizo Qur'ani inashuka, watu wengi hawana akili. Sikwambii leo. Leo unaweza ukaona mtaa mzima pengine ana akili mmoja au kuna akili mtoto mdogo, waliobaki wote hawana. Ingawa usiseme hivi watakupiga pale mtaani, ila ujue hawana akili, hawana akili kabisa. Nikiwa darasani zamani nalelewa, nasomeshwa na aliyenilea na kunisomesha Mwenyezi Mungu amtie peponi inshallah, amweke jirani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliponisomesha kama watu wengi hawana akili, na tulikuwa tunasoma aya ya 4 Suratul Hujurat. Mola anasema subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun, wanaokuita wanataka wazungumze na wewe nje huko kwenye vyumba, kwenye mapazia, upo ndani, wanakuita wakiwa nje. Na hawa walikuwa ni masahaba walioambiwa aktharuhum la yaqiluna, ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliambiwa wengi wao hawana akili. Sasa hivi vipi? Sasa tulipofika, kama walikuwepo watu wanafunzi wa Bwana Mtume yani vijana wake, wasaidizi wake, aktharuhum la yaqiluna. Sasa hivi imefikia mahala gani? Kukosa akili na elimu kupotea, ndiyo haya mashaka mnayoyashuhudia katika dunia hivi sasa. Dunia imeharibiwa na watu wawili, wasokuwa na akili na wasokuwa na elimu. Utaona ajabu, utaona ajabu kwamba kila mtu kwenye hii dunia sasa hivi sasa ni msemaji na anawasemea watu. Umeona kelele za vurugu na iliyotokea hapa karibuni tabu, kwa sababu yamesemwa semwa maneno na kila mtu, na walosema ni wale wasiokuwa na akili bali hawana elimu. Mungu atulinde na tarehe 9 hiyo inakuja, kwa sababu wasiokuwa na akili wanaendelea kusema. Linalosikitisha, wanasema wasiokuwa na akili na wale wenye nyazo kidogo wanawasikiliza. Yani wanasema wajinga hasa. Na linaloniudhi kabisa na naona nisipolisema nitaumwa, wakisema wao wanatusemea na sisi. Yani mtu kakaa ndani kwake na mkewe na kijimtandao wanacho, wanasema sisi, yuko yeye na mkewe tu, wanasema sisi wa Tanzania, yeye na mke wake tu, sisi wa... Sasa nyinyi wangapi? Mbona wanatusemea na sisi? Si wa Tanzania tunadai katiba, sisi wa Tanzania. Sema mimi na mke wangu tunataka katiba, kwa sababu mimi sijamtuma mtu anidaie katiba hata siku moja. Mimi sijawahi kumwambia mtu yoyote ninahitaji katiba. Mimi nina mahitaji yangu nayataka. Najua na hapa wengi mna mahitaji, lakini nyinyi hivi sasa mnasemewa katiba na wanaokusemeeni hamkuwatuma. Ni kwa sababu hawana akili na hawana elimu. Mimi naijua katiba inayotutosha na kutufaa sote duniani, Al-Qur'an al-Karim. Qur'ani ni katiba inamuenea kila mtu. Mmoja kanambia, shekhe, lakini Qur'ani si jambo la kidini. Ndio narudi hapa. Hii dunia hii nchi si nchi ya kidini. Sasa Qur'ani itafaa vipi? Nikamwambia Qur'ani na tabia ya kupendeza kwa kila mwenye akili, sawa sawa akiwa kafiri au Muislamu. Qur'ani haijawahi kumchusha mtu. Kalamullahi subhanahu wa ta'ala. Sasa elimu ya akhera ndiyo bora kwa malezi ya huu umma. Nakumbuka mwaka 758 miladia, Wagiriki walifanya jambo baya sana hapa duniani. Mwaka 758, someni kitabu cha Daktari Yusuf al-Qaradawi, anasema dunia hii toka kwa Bwana Mtume Muhammad elimu ilikuwa moja. Elimu ilikuwa hii. Ukisoma ndani ya elimu hiyo moja ndo unapata kila kitu.
Utapata elimu ya hisabu utaitwa muhasibu, utapata elimu ya ujenzi injinia utaitwa muhandisi, utasoma sharia utaitwa mwanasharia, utasoma ujenzi, utasoma adabu, kila kitu ndani ya elimu hii. Elimu moja. Wagiriki wakaja mwaka wa 700, wakaja wakaigawa elimu ikawa sasa ni namna mbili, na ndio yanasomeka katika ujumbe huu. Kukawa kuna elimu inaitwa elimu ya mazingira, elimu dunia, secular, sio? Ikawepo kwenye hii dunia, na kukawa na elimu ndio inaitwa elimu ya akhera. Wamegawanya mgao huo, walikuwa na lengo na lengo lao limetimia. Lengo lile baya sana, tilka idhan qismatun dhiza, lengo baya na limetimia. Lengo lao lilikuwa ni kuporomosha hadhi ya elimu hii ya akhera na kuipandisha thamani ile elimu inaitwa ya dunia. Na lengo hili wameshafanikiwa. Leo hakuna nyumba ambayo wazazi wa nyumba hiyo wanatamani mtoto wao aishie darasa la 7. Hakuna nyumba wazee wake nyumba hiyo wanatamani mtoto wao aishie form 4, hata wakawa maskini vipi. Kila nyumba wazazi wanatamani mtoto wao awe anatajwa yuko mwaka wa pili chuo kikuu, yuko mwaka wa tatu chuo kikuu, mwaka wa tano, sijui miaka ila akhiri. Huyo mwenye mwaka wa tatu chuo kikuu la yaarifu walau ahkama alistinjai, hajui hata Mungu anatakaje akenda chooni, lakini ana degree chuo kikuu. Na linaloumiza huku ni matumaini feki, matumaini. Nielewe, sisemi msisomeshe watoto wenu shule, lakini huku kuna tafaul, kuna matumaini hewa. Kila uliomsomesha mwanao una matumaini, mwanangu huyu atakuja kuwa kamishna, atakuja kuwa mbunge kama mheshimiwa hapa, mwanangu huyu atakuja kuwa sijui meneja. Ya subhanallah, uluf min abnaina wanaranda mitaani, hawana kazi, hawana baadhi, lakini utafurahi wakiamka asubuhi, ana digrii yake, anatoka asubuhi mtu amevaa shati na suruali limenyooshwa, suruali ile ukimkaribia itakukata namna ilivyonyooka, na hapa ana kalamu mbili au tatu na kijibriefcase hivi, anaelekea Kariakoo au Posta. Usifikiri ana ofisi kule, anakwenda tu, anakwenda. Huyo usimchokoze kwa Kiingereza atakuua, maana ndo alichonacho. Usianze good morning, utakimbia. Anamiliki English tu mfukoni humu, anasubiri mtu akikutana naye Kariakoo, Sheikh Abasi ampe nauli. Wengi kabisa hao hawana kitu, la fil hisi wala fil maana. Lakini nawathibitishieni, atakayesoma elimu hii iliyoandikwa hapa akasoma asilete mzaha. Jamanini, kuna kusoma na kuleta mzaha. Aliyemsoma Mwenyezi Mungu akamsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa njia yake, nataka mjue ameajiriwa kwa kule kusoma, tayari kashakuwa mwajiriwa, wala sio lazima umkute kwenye kiwanda, kashaajiriwa kwa kule kusoma. Wabitali hana dhiki kwenye dunia na hana dhiki akhera, kashafanikiwa kwa sababu kashamsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na muwaulize wanachuoni waliosoma elimu ya dunia na ya akhera, ipi imewanyenyua? Elimu gani iliyowabeba? Amesoma kizungu, ana degree, na huku kasoma pengine kwenye halaka, wala hakwenda huko jamia. Nani na elimu ipi inamnyenyua? Sasa natoa jawabu ya kwamba elimu hii inayoitwa ya akhera ndiyo elimu inampa mtu hadhi katika dunia na katika akhera yake. Akipata elimu hii kapata vyote. Akipata ile elimu ya shule tu, aktharuhum hata adabu hawana. Wale wasoma shule degree kule, akifika form 6 kijana pengine hapa mpo, anaanza kujiona tayari yeye ni tofauti na wengine. Form 6 yeye hafanani na watu, sijui anakuwa nani, na maana hafanani na watu, anafanana na nani mimi sijui. Anaanza kwenda kwa gogi, yuko form 6 tu. Sikwambia akifika chuo kikuu, yamshi mishi yatamatwa, anakwenda shabega hivi, mimi nina degree. Majununi, degree ndio nini? Umewahi kwenda dukani na karatasi ya degree, hebu nipe sukari kilo 5 na kuachia karatasi, utapewa?
Wenye degree mko hapa. Wewe Sheikh Shabani, ulishakwenda buchani kununua nyama na degree yako ukapewa nyama? Mashekhe waulizeni, wanakwenda buchani wakapewa nyama bure hao. Bure wala hawanunui. Usende wewe hupewi kitu. Sahibul ilmi karimu wa in waladathu aba'u li'amu wala zala alilmu yarfa'uhu hatta yujlisahu 'inda alqaumi alkiramu walaula alilmi ya fata ma urifa alhalalu wala alharamu. Bwana mmoja ni mwanafunzi wangu maskini, lakini mtu mzima ananizaa, aliwahi kugombea ubunge jimbo la Temeke. Sasa akakosa ule ubunge, lakini siku zile ilikuwa wagombea wanaogombea wanapewa ruzuku serikalini kwa kule kugombea. Akapewa ruzuku milioni 5. Akaona sasa yeye kampeni hatumii pesa zake, atatumia baskeli na jambo la kusemea hivi mkononi pesa. Akafungua mradi wa kuuza mikate, mjanja kidogo, pesa ya ruzuku akauzia mikate, angalau nikamuona anazo akili. Siku moja kuna hadhara, nataka kukaa hivi sasa, kuna hadhara nyumbani kwa almarhumu Said Hussein Badawi Keko. Mgeni wa heshima dhaifu sharaf ni mzee Ali Hassan Mwinyi, naye Mungu amtie peponi inshallah. Na siku zile bado rais wa nchi hii. Tukahudhuria. Mimi nilokwenda nao ni pamoja na huyu mbunge mwenzangu huyu, mbunge lakini hakupita. Wewe Mungu akupitishe kila saa inshallah utapita. Tulipofika tumesikiza maulidi ya Bwana Mtume Muhammad, tumepata raha, tumefurahika na mtume wetu. Umefika wakati wa baraka ya chakula. Kwenye baraka ya chakula tukaruhusiwa watu fulani kuingia ndani. Nakumbuka Sahibul Makami alikuwepo. Tukaingia ndani kula chakula na mzee Mwinyi yupo. Lakini mimi nikaruhusiwa kuingia na kijana wangu. Kijana wangu ndio yule mbunge yule. Tulipofika tukawekewa kwenye baraza, na rafiki yangu Othman Maalim alikuwepo kutoka Zanzibar. Tukawekewa chakula pale. Sasa nimekaa na mtu watatu. Nina mbunge na mtu watatu. Huyo simjui mimi. Yule mtu watatu shughuli yake moja tu ni kutafuna nyama. Hashughuliki na wali, hataki, anakula nyama tu na samaki. Yule mbunge akanitahadharisha, akaja sikioni, Sheikh, huyu mtu tumtahadhari, sio mtu mzuri. Ananitahadharisha mimi, tuwe makini na huyu mtu. Natamani kucheka lakini siwezi, kuna watu wakubwa mule ndani, bali yumo rais. Sheikh, sio mtu mzuri. Sikusikiliza nasaha yake. Alipoona simsikilizi, ni mtu kajaliwa, ni mtu mkubwa mrefu, ana mkono kama atajaliwa kukushika utakiri kama ni mtoto wa kiume huyo. Akachukua ile salata kachumbari akaitia pale kwenye nyama, kisha akakandamiza mkono wake ule, akaondoka na kachumbari na nyama na wali, akaniwekea sehemu yangu. Alafu akarudi sikio, naambia Shekhe, changamka, sio mtu mzuri huyu. Yaani ananisaidia mimi bado. Hapa sikustahamili, nikacheka. Lakini yule bwana alokuwa ndo natakiwa kumtahadhari, kile kitendo akikumshughulisha, akawa anakuja huko huko ziliko. Ni kama anavua samaki vile, anakuja niliko. Akaniambia, Shekhe, huyu sio mtu mzuri, nakwambia changamka. Mimi tena sikuendelea kula, nikanawa pale. Kuna kitu nakusudia kuambia. Yule mbunge kijana wangu, sasa baada ya mimi kuacha kula, yaliendelea mashindano kati yake na yule bwana, mashindano makubwa sana, mashindano ya hali ya juu. Sasa mimi naona tabu tu. Tulipotoka nje, ule mheshimiwa mbunge ananiambia, Sheikh, kumbe kwenye hadhara ndo mnakirimiwa na usiniache hadhara hata moja, kila ukienda na mimi nichukue. Unaona sasa yeye amegombea ubunge, ananitamani mimi naenda kwenye hadhara. Elimu inolea watu kiroho, kidunia, kiamani, kila kitu ni elimu iliyopita mdomoni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona hapa watu tumekaa kwa nidhamu, tunasikiliza mambo kwa nidhamu, humuoni analeta tabu hapa. Wale walosoma kizungu tu wengesha simama simama hapa mpaka wakatuudhi, hakuna nidhamu yoyote.
Tushike elimu hii. Kushika elimu hii ndio kumshika Mwenyezi Mungu. Kushika elimu hii ndio kumshika Bwana Mtume Muhammad. Mnaosoma shule mkapata digrii zenu, Mungu awabarikini, endeleeni kusoma, lakini mmeshika jambo la kubahatisha. Atakayeshika elimu hii faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la infisama laha, wallahu samiun alim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.